Unadhani tukiangalia nchi za Afrika Magharibi, Nigeria, Ivory Coast, huwa wanauza sana wachezaji kwenda nje. Huku East Africa hatuna hiyo numbers kama ambazo wanazo kule kupeleka wachezaji nje. Unadhani tunakwama wapi ukanda huu wa East Africa kupeleka wachezaji nje?
Kwanza niseme kitu kimoja, unajua wenzetu hao watu wa West walikuwa wajanja, wameanza kwenda na mambo ya mpira kwenye hizo nchi zamani. Na uzuri sasa baada ya kuanza kwenda zamani na wale wenzetu, unajua tofauti yetu sisi na wale wenzetu, sisi watu wa East Africa ujue ukiondoa labda Waganda na Wakenya, sisi watu wengi wa East Africa miili yetu midogo. Kwa hiyo yani kumtoa mchezaji hapa ambaye ana umbo dogo kumpeleka Ulaya moja kwa moja akaperform na kupata timu ni ngumu. Labda apitie process, labda afike pale, wamweke kwenye maakademi, atengeneze mwili alafu baadaye. Sasa wenzetu wazungu wanapenda biashara kwamba mali iende ikiwa iko tayari. Wenzetu wa West walifanya hivyo mapema, wakatengeneza jina. Ni sawa na biashara. Unaweza ukaenda Mbeya ukanunua mchele ukauleta Dar, watu wakaupenda. Ukaenda Morogoro ukanunua mchele watu wasiupende. Kwa hiyo ina maana utakuwa unaenda zako Mbeya kwa sababu biashara iko Mbeya, unaona kabisa mchele wa Mbeya ndio unaouza. Kwa hiyo ndio walichokifanya wenzetu wa West kwamba walifanikiwa kwenda mapema na biashara ilifanikiwa. Kwa hiyo yale maklabu yote unayoyaona makubwa ya Ulaya, either yana center zao kwenye zile nchi za West ama maajenti wao kucha wako kule kwenye nchi za. Sasa hivi lakini kidogo imeanza kubadilika, kama nashukuru kwamba timu moja kubwa sana Sweden pale imeingia mkataba na Azam wa miaka 5 kwa ajili ya kusaidia youth program. Kwa hiyo ina maana Azam watabahatika wao kuwa wanapeleka vijana kila mwaka kwenye ile club Sweden. Ni moja kati kama tunavyoongelea Simba au Yanga hapa Tanzania, hiyo timu pale Sweden. Kwa hiyo naamini ni moja pia na nafasi ambazo tumezipata tunahitaji tuzitumie. Lakini isiwe Azam tu. Yaani ningependa kwamba vilabu vingi, kama tunaweza kuwa na vilabu zaidi ya vitatu vinne, basi ina maana tunaongelea sisi AFCON ambao tutaiandaa East Africa 2027, tunaweza tukawa tuna wachezaji wazuri ambao tukawaandaa mapema.